Walikusanyika katika hifadhi ya maiti ya Chiromo, wengi wao wakianza kwa maombi, pengine katika hali ya kuomba kuwa wapendwa wao ambao wamesalia kimya tangu shambulizi la Jumatatu wako hai. Na walipopewa fursa ya kuona miili ya wapendwa wao, machozi yalibubujika bila kupepesa macho. Wengi wao wasiamini kwamba watalazimika kuwapa buriani wendani wao waliosafiri Mandera wakiwa salama salmini. Babake Kennedy Kinyanjui, mmoja wa waigizaji aliyefariki katika shambulizi hilo wakiwa katika harakati za kuandaa michezo ya kuigiza kwa wanafunzi wa kidato cha 4 katika kaunti hiyo, anadai kuwa alihisi kuwa kuna hatari inayokonyeza na kujaribu kumkanya mwanawe.
Mimi nimejaribu sana kuita hiyo watu, nawaambia watoke huko, na hawakuwa wanakuja.
Na sasa mwanawe miaka 18 aliyekuwa na ndoto ya kuwa mwanahabari hayuko tena. Hali ni ile ile kwa Martin Abiero aliyempoteza mwanawe Lisa Achieng katika kikundi hicho. Haelewi ni kwa nini maafisa wa KDF waliokuwa huko hawangezuia shambulizi hilo.
If KDF, the security is just next, and attackers are coming to attack the people just next door. Are we serious?
Wendani wao walioigiza pamoja hawakuficha majonzi, huku wakitoa wito kwa rais.
Kindly, sir, take whatever action there is to safeguard our people in Mandera.
So we will definitely go back to Mandera and educate those young people. Let the cowards know that we are not deterred. We will come back.
Shambulizi hilo hata hivyo linaacha maswali mengi bila majibu, huku maafisa wa usalama wakisema kuwa waliotekeleza shambulizi hilo ni wenyeji wa Mandera wanaoshirikiana na wanamgambo wa Al-Shabaab. Duru zinaarifu kuwa kabla ya mashambulizi kufanywa, wenye majumba yanayohusishwa hufidiwa. Iwapo hilo linafanyika, basi ni swala ambalo linaashiria umbali taifa hili ulipo kabla ya kushinda vita dhidi ya ugaidi. Manusura 6 kati ya 9 waliofikishwa katika hospitali kuu ya Kenyatta walitibiwa na kuruhusiwa kwenda nyumbani, huku watatu wakisalia wamelazwa, lakini katika hali ya kuridhisha. Kufikia jioni ya leo, miili 9 kati ya 11 iliyosafirishwa Nairobi ilikuwa imetambuliwa na wanajamii. Huku wito ukiendelea kutolewa kwa familia mbalimbali ambazo bado hazijajua hatma za wapendwa wao kufika katika hifadhi ya Chiromo Mochari, wale waliofika hapa wanasema kwamba mashambulizi kama hayo hayatawazuia kurejea katika kaunti ya Mandera iwapo watakuwa na shughuli. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.